Mzigo unaanza kumwonyesha dogo wa kuitwa Sergei. Na leo dogo alikuwa ameota ni kama kuna wanajeshi wa Ujerumani ambao walikuwa wamekuja kuvamia taifa lao. Lakini mamake Sergei baada ya kushuhudia tu jambo hilo, bi mkubwa aliingiwa na uoga mwingi sana. Lakini huku upande wa pili wa Sergei, dogo alikuwa haogopi jambo lolote lile, maana dogo aliamua kuchukua manati na mwisho wa siku akailipua ndege hiyo. Na kwa sababu dogo alikuwa anaota, ghafla pale pale Sergei alistuka kutoka usingizini. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Sergei alipoamka alikutana na mamake akiwa na wasiwasi mwingi sana. Na dogo alipomfuata mamake na kumuuliza nini tatizo, bi mkubwa hakutaka kumwambia jambo lolote lile kijana wake, ila alimwambia mtoto wake kwamba inabidi waondoke, maana huko nje hali sio nzuri hata kidogo. Sasa dogo kwa sababu alikuwa hana namna, ilibidi akubali tu kumsikiza mama yake. Lakini bi mkubwa naye baada ya kufanikiwa tu kumtoa mtoto wake, kwa bahati mbaya sana pale pale alipigwa risasi na wanajeshi wa Ujerumani na mwisho wa siku akaichoma moto nyumba hiyo. Sasa dogo akiwa anaendelea kutafuta sehemu sahihi kwa ajili ya kujificha, dogo alionekana akiwa na mawazo mengi sana, na hii ni baada ya kuanza kuhisi kwamba huenda mama yake atakuwa shauawa. Lakini Sergei kwa sababu alikuwa hana namna, ilibidi aendelee kutafuta sehemu salama kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Ingawa hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa dogo huyo, maana dogo akiwa anaendelea na safari alistuka sana baada ya kusikia baadhi ya sauti za wanajeshi wa Kijerumani ndani ya msitu huo, jambo lilofanya dogo aende kujificha ndani ya kichuguu ikiwezekana wanajeshi wasimuone. Lakini bado shughuli ilikuwa ni nzito, maana dogo baada ya kuingia ndani ya kichuguu, ghafla kuna nyoka mkubwa sana ambaye alikuwa pembezoni mwa kichuguu hicho. Lakini Sergei naye baada ya kumuona tu nyoka huyo, dogo ilibidi avunge kama hajaona jambo lolote lile, maana endapo angejaribu tu kupiga kelele, basi huenda pale pale wanajeshi wa Ujerumani wangemmaliza. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, wanajeshi walifanikiwa kuondoka kwenye eneo hilo, na hapo ndipo dogo alipata nafasi ya kuchomoka na kwenda kutafuta sehemu yenye usalama zaidi. Lakini hili jambo bado lilikuwa ni gumu sana upande wa Sergei, maana dogo akiwa anaendelea na safari alianza kuingiwa na uoga mwingi sana, na hii ni baada ya kuanza kushuhudia baadhi ya mlipuko ya mabomu ndani ya msitu huo. Lakini dogo kwa sababu alikuwa anapambana sana ili aweze kuokoa maisha yake, dogo aliendelea na safari kama kawaida. Lakini safari ikiwa inaendelea, kwa bahati mbaya sana Sergei aliishiwa nguvu ghafla, na hii ni baada ya kukaa muda mrefu bila kula chakula. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, dogo akiwa hajui jambo lolote lile, ghafla kuna wanajeshi wa Urusi walifanikiwa kumuona Sergei, na wanajeshi baada ya kumuona tu dogo huyu walijua kwamba huyu dogo ni Mrusi, na hapo ndipo wanajeshi ikabidi wamchukue dogo huyu na kwenda kumpeleka kwa captain ikiwezekana dogo apate msaada. Sasa captain naye baada ya kumuona tu dogo huyu ilibidi amuulize mama yako yupo wapi. Moja ya swali lililofanya dogo aanze kutoa machozi na kusema mama yake ameuawa na Wajerumani, jambo lilofanya captain aanze kumfariji Sergei na kusema hutaki kabisa kuwa muoga, maana hii ndio sehemu salama kwa ajili ya maisha yako. Sasa dogo ilibidi akubali tu kumsikiza captain, lakini baada ya muda mfupi kusogea, wanajeshi walimchukua Sergei na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu, maana dogo alikuwa na majeraha mengi sana kwenye mwili wake. Lakini dogo kwa sababu alikuwa ni muoga sana kuchomwa sindano, alianza kuingiwa na uoga mwingi vibaya mno, jambo lilofanya nesi aanze kumdanganya dogo huyu na kusema endapo akikubali kutibiwa basi atamnunulia chocolate. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Sergei, maana dogo alisema yeye hahitaji chocolate wala nini, yeye anachohitaji ni kupewa silaha, ikiwezekana aingie tu vitani. Sasa nesi naye baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa dogo huyu alishangaa vibaya mno. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, captain naye alikuwa amekuja kumtembelea Sergei hospitali, na dogo baada ya kumuona tu captain ilibidi amwambie kwamba anatamani sana siku moja aje kuwa mwanajeshi. Lakini captain naye baada ya kusikia tu jambo hilo, mchizi aliamua kazi zake kimya, maana aliona hii kazi huyu dogo hatoiweza kabisa. Lakini dogo bado aliendelea kumkamia captain na kusema anahitaji amuonyeshe bunduki, maana hii ndio moja ya silaha ambayo anapenda sana siku moja aje kuitumia. Na captain kwa sababu alikuwa hana noma kabisa, mchizi alikubali kumuonyesha dogo bunduki, na hapo ndipo Sergei alimwambia captain huyu kwamba yeye anachoamini kuna siku moja atakuja kuwa mwanajeshi. Sasa captain ilibidi akubali tu kumsikiza dogo huyu, lakini baada ya muda mfupi kusogea, nesi naye aliamua kumfuata captain na kumwambia kwamba inabidi waangalie namna ikiwezekana wamsaidie Sergei, maana yule dogo anatamani sana siku moja aje kuwa mwanajeshi. Lakini hilo jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa captain, maana captain alimwambia nesi kwamba huu ni uwanja wa vita na sio sehemu salama kwa ajili ya watoto. Na baada ya kutoa kauli hiyo, captain aliondoka. Sasa licha ya kwamba Sergei alikuwa na umri mdogo sana, lakini dogo alipata bahati ya kupendwa na wanajeshi wengi sana kwenye kambi hiyo, na hii ni kutokana na akili ambazo dogo huyu alikuwa nazo, jambo lilofanya hata nesi ambaye alikuwa anamtibu Sergei aendelee kuambia viongozi kwamba huyu dogo hatakiwi kabisa kuondoka, maana wanaamini atakuja kuwa msaada wa baadaye. Ingawa hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa captain, maana captain alikuwa anaona huyu dogo bado ana umri mdogo sana. Lakini ndani ya kambi hiyo wanajeshi waliamua kumtuma mshikaji mmoja ambaye alienda kuongea na captain na kumwambia kwamba Sergei hatakiwi kuondoka kwenye kambi hii, maana huyu dogo ana akili nyingi sana na wanaamini atakuja kuwa msaada mkubwa sana wa taifa hili. Lakini captain bado aliendelea kukataa kabisa jambo hilo na kusema hii sio sehemu salama kwa ajili ya watoto, hivyo Sergei hii sehemu haimfai kabisa. Hasa huyu soja baada ya kuona captain amekataa kabisa jambo hilo, mchizi ilibidi aondoke na kumwacha captain akiwa na mawazo mengi sana, maana captain alianza kujiuliza nini kinachofanya mpaka watu wengi wao wanampenda sana dogo huyo. Lakini siku ilipopita, captain aliamua kumfuata Sergei ikiwezekana azungumze naye, maana leo ndio ilikuwa siku ya kwenda vitani, hivyo dogo ilibidi aondoke ndani ya kambi hii. Ingawa hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa captain, maana kabla hajamwambia Sergei jambo lolote lile, alishuhudia dogo akiwa analia kwa uchungu mwingi sana, huku dogo akiwa anasema yeye hawezi kuondoka ndani ya kambi hii, maana huko anakoenda wanaweza kummaliza kama walivyommaliza mama yake. Sasa captain baada ya kusikia tu kauli hiyo, mshikaji alishindwa kabisa kuvumilia, na hapo ndipo captain akaamua kufanya maamuzi magumu ya kumkubalia dogo abaki ndani ya kambi hii. Na baada ya muda mfupi kusogea, Sergei alianza kushonewa sare za jeshi, na baada ya kupewa tu sare hizo, captain alimwambia Sergei kwamba kuanzia leo wewe ni mwanajeshi, hivyo hutakiwi kabisa kuwa mzembe. Sasa Sergei naye alifurahi sana baada ya kusikia jambo hilo, maana Hii ni moja ya ndoto yake ya muda mrefu sana. Lakini dogo baada ya kutoka tu nje akiwa ndani ya uniform, kwa bahati mbaya sana pale pale hali ilibadilika, maana wanajeshi wa Ujerumani waliivamia kambi hiyo na kuanza kuimiminia risasi, hali iliyofanya baadhi ya wanajeshi kupoteza maisha. Lakini Sergei naye baada ya kushuhudia tu jambo hilo, dogo alianza kuingiwa na uoga mwingi sana, maana hii ndio mara yake ya kwanza kushuhudia vita. Lakini kuna dokta mmoja ilibidi amfuate Sergei na kumwambia utakiwi kabisa kuwa muoga, cha msingi ni kuhakikisha unalisaidia taifa lako. Sasa dogo naye baada ya kusikia tu kauli hiyo, ilibidi aanze kuwasaidia baadhi ya majeruhi ndani ya kambi hiyo. Lakini siku ilipopita, Nesi alikuwa ametulia zake msituni na Sergei, huku dogo akiwa ameuchapa usingizi. Lakini captain naye baada ya kushuhudia tu jambo hilo, mchizi alimaindi vibaya mno, maana hakupenda kuona Sergei akiwa amelala, kwa sababu huu ni uwanja wa vita na sio uwanja wa kutafuta usingizi. Lakini dogo naye baada ya kusikia tu kauli ya captain, ilibidi amke na kumkumbatia captain wake, na hapo ndipo captain ilibidi amchukue dogo huyu na kuanza kumzungusha ndani ya kambi hiyo. Sasa safari ikiwa inaendelea, dogo alianza kumuuliza captain maswali magumu sana na kusema anahitaji kwenda kuonana na watu ambao walikuwa wamemshonea sare zake, na captain ilibidi akubali tu jambo hilo na kumchukua dogo na kumpeleka kwenye kiwanda cha kushonea nguo kilichokuwa kimelipuliwa na Wajerumani. Na captain akamwambia dogo huyu kwamba wale watu wote ambao walikuwa wamekushonea nguo zako wote wameshapoteza maisha, jambo lilofanya dogo apate mawazo mengi sana, maana hakutegemea kama Wajerumani wangewafanyia ukatili kiasi hichi. Lakini siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Louis Sergei akiwa ametulia zake kambini aliamua kumfuata captain na kumwambia inabidi ampe kazi ya kufanya. Na captain alimwambia dogo huyu kwamba kuna barua ambazo inabidi asambaze kwa baadhi ya wanajeshi ndani ya kambi hiyo. Na dogo naye baada ya kusikia tu kauli hiyo, pale pale dogo alianza kufanya kazi ambayo alikuwa amepewa na kapteni wake. Na alipomaliza tu kufanya kazi hiyo, dogo aliamua kuingia ndani ya msitu ikiwezekana angalie kama kutakuwa na usalama. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba dogo baada ya kuchunguza kwa umakini sana, Sergei alifanikiwa kuona baadhi ya wanajeshi wa Ujerumani wakiwa wanakuja ndani ya kambi yao. Na hapo ndipo dogo akaenda kuwapatia taarifa wanajeshi wenzake, ikiwezekana wanajeshi wajipange. Na wanajeshi nao baada ya kusikia tu jambo hilo, ilibidi waingie msituni ikiwezekana wawazuie wanajeshi hao. Lakini huku upande wa pili wa captain alipata taarifa kwamba dogo alifanikiwa kuona wanajeshi wa Ujerumani. Na hapo ndipo captain alimwambia Sergei kwamba kuanzia leo mimi ndio babako, na ule nesi ambaye alikuwa amekutibu siku chache zilizopita ndo atakuwa mamako. Sasa dogo alifurahi kinoma noma baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa captain. Lakini baada ya mazungumzo hayo, captain ilibidi amchukue dogo na kwenda kumpeleka kwa Katia. Lakini huku upande wa pili wa Katia kuna mshikaji mmoja ambaye alikuwa anampenda sana binti huyu, na leo mshikaji alikuwa amekuja kumletea maua Katia, na hii ilikuwa ni kama ishara ya upendo. Lakini hilo jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Katia, maana binti alikuwa ampendi kabisa huyu mshikaji. Sasa Katia pamoja na huyu mshikaji wakiwa wanaenda kuzozana, kwa bahati mbaya sana captain naye alikuwa ametokea eneo hilo na kushuhudia kila kitu kinachoendelea, na captain kwa sababu alikuwa anampenda sana Katia ilibidi azuge kama hajaona jambo lolote lile. Na baada ya muda mfupi captain aliondoka na kumwacha dogo akiwa anaendelea kuzungumza na Katia. Lakini siku ilipopita vita iliendelea ndani ya msitu huo, huku Sergei akiwa anaendelea kusambaza silaha kwa baadhi ya wanajeshi kwenye kambi hiyo. Ingawa raundi vita ilikuwa ni nzito vibaya mno, maana captain akiwa anaendelea kupambana na wanajeshi hao, ghafla kwa bahati mbaya sana waya wa mawasiliano ulikatika, hivyo ikawa ni ngumu sana kwa wanajeshi hao kuwa na mawasiliano. Lakini captain ikabidi amtume mwanajeshi mmoja na kusema inabidi nyaya hizo ziunganishwe. Lakini Sergei naye baada ya kusikia tu jambo hilo alianza kumfuata askari huyo, ikiwezekana ajue ni sehemu gani ambayo anaenda kuunganisha nyaya hiyo. Lakini kama isivyo bahati, kabla mshikaji hajafanikiwa kuunganisha nyaya hizo, kwa bahati mbaya sana pale pale mshikaji akapigwa risasi. Ila Sergei kwa sababu alikuwa anamfuatilia kwa ukaribu sana mshikaji huyu, alifanikiwa kuziona nyaya ambazo zinabidi ziunganishwe, na hapo ndipo dogo alifanikiwa kuziunganisha nyaya hizo, na mwisho wa siku mawasiliano yakarudi. Lakini baada ya zoezi hilo kukamilika, dogo aliamua kumfuata mwanajeshi mmoja na kuanza kumuuliza maswali na kusema nini kinachopelekea mpaka watu waoane. Na usoja akamwambia dogo huyu kwamba watu wanaoana kwa sababu wanapendana, maana uwezo ukamuoa mtu ambaye hujampenda. Sasa dogo baada ya kupewa tu majibu hayo, alipata jibu kwamba huenda captain pamoja na Katia watakuwa wanapendana, hivyo wanaamini huenda siku moja watakuja kuoana. Na hapo ndipo dogo ilibidi amfuate nesi na kuanza kumdanganya na kusema hali ya captain sio nzuri kabisa, hivyo inabidi ufanye chapo ukampe matibabu. Sasa hii ilikuwa ni kama triki tu ili binti aende kuonana na captain, maana dogo alikuwa anajua kwamba huenda wapuuzi watakuwa wanapendana, ila ni vile tu hawataki kusema. Lakini Katia baada ya kufika tu kwa captain alishangaa sana baada ya kusikia mshikaji akisema yeye yupo poa na haumwi jambo lolote lile, na hapo ndipo binti akajua huenda Sergei atakuwa alikuwa anamdanganya. Na dogo baada ya kushuhudia tu jambo hilo pale pale alikimbia. Lakini huku upande wa pili wa captain Mwamba alianza kuhisi huenda kuna kitu hakipo sawa, na hii ni baada ya kuhisi huenda Sergei atakuwa alimsogezea tonge mdomoni, ila kwa bahati mbaya sana captain alichelewa kuchanganya, na mwisho wa siku akajikuta amepoteza shilingi kwenye msitu. Maana hata captain alipomfuata binti kuwezekana amwambie kwamba anampenda, hilo jambo lilishindikana, maana captain kabla hajazungumza jambo lolote lile, ghafla kuna mwanajeshi mmoja alimfuata na kumwambia inabidi waondoke ndani ya kambi hiyo, maana hii sio sehemu salama kabisa. Na baada ya kusikia tu kauli hiyo, wanajeshi ilibidi waondoke na kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuweka kambi. Lakini baada ya kutembea kwa umbali mrefu sana, walifanikiwa kuiona nyumba ambayo ilikuwa ndani ya msitu huo. Lakini baada ya kuingia tu ndani ya nyumba hiyo, waliambiwa inabidi wawe makini sana, maana muda wowote Wajerumani wanaweza kuja ndani ya nyumba hii. Sasa captain naye baada ya kusikia tu kauli hiyo, ilibidi awaambie wanajeshi wenzake kwamba inabidi watafute sehemu yenye usalama zaidi. Na baada ya kutoa tu kauli hiyo, safari ya kuondoka ndani ya mji huo ilianza. Lakini kama isivyo bahati, wanajeshi wakiwa katikati ya safari, kwa bahati mbaya sana walivamiwa na kundi la Wajerumani, ila baada ya kupambana nao kwa muda mrefu sana, walifanikiwa kuwazuia wanajeshi hao na safari ikaendelea kama kawaida. Lakini baada ya muda mfupi walifanikiwa kufika sehemu ambayo walikuwa wanaelekea, ambako huko captain alikutana na General na kuanza kufanya mazungumzo. Lakini mazungumzo yakiwa yanaendelea, ghafla Sergei Yalitokea, lakini Jenerali baada ya kumuona tu dogo huyu hakuamini kabisa kama huyu dogo naye ni mwanajeshi, maana dogo alikuwa ni mdogo vibaya mno. Lakini Serge aliamua kumpigia kapteni wake saluti na kusema amekuja kuuliza kama kuna kazi yoyote ya kufanya, na kapteni alimwambia dogo huyu kwamba inabidi agawe uniform kwa baadhi ya wanajeshi ndani ya kambi hiyo, maana muda si mrefu vita vitaanza. Na dogo baada ya kupewa tu maelezo hayo, ilibidi afanye kazi kama alivyokuwa mpewa na kapteni wake, na hapo ndipo Jenerali akaona huyu dogo anafaa kabisa kupandishwa cheo, maana huyu dogo alikuwa anajituma sana kuliko baadhi ya wanajeshi ambao walikuwa ndani ya kambi hiyo. Lakini baada ya siku chache kusogea, vita kati ya Mjerumani pamoja na Mrusi ilianza, ambapo leo hii Mjerumani aliamua kutupa taulo na kukubali vita iishe, na hapo ndipo Mrusi akatangazwa kuwa mshindi wa vita hiyo. Lakini baadhi ya wanajeshi wa Urusi pamoja na Ujerumani hawakuacha kulitaja jina la Serge, kijana mdogo ambaye alifanikiwa kupigania uhuru wa taifa lake. Sasa bwana, na hapo ndipo unakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ndiye kuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama utakuwa unahitaji kupata full movies, basi nicheki kwa WhatsApp namba 0765 470 764. Lakini kama utakuwa unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, basi usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.